Umeshawahi kujiuliza ingekuwaje kama ungefanya kila kitu kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, sio tu Jumapili kanisani, bali kila siku, kila saa? Kuna tabia ambazo si za hiari, ni msingi wa maisha ya Mkristo wa kweli. Bila hizo, imani yako hupoa, moyo wako huchanganyikiwa, na maisha yanapoteza mwelekeo. Lakini ukiwa nazo, unahisi uwepo wa Mungu hata kwenye mambo madogo zaidi. Katika video hii, utagundua tabia ambazo kila Mkristo anapaswa kuwa nazo kila siku, hata kama hakuna anayekuona. Ukiwa tayari kukuza imani yako, kuimarisha maisha yako ya kiroho na kuishi kwa kusudi la kweli, jisajili sasa na bonyeza kengele. Hapa, imani haikai kwenye maneno tu. Inajionyesha kwenye maisha ya kila siku. Katika maisha ya kila Mkristo anayetamani kuwa karibu na Mungu, kuna mambo fulani ambayo hayawezi kuepukwa. Haya si mambo makubwa ya ajabu, bali ni yale madogo ya kila siku ambayo, yakifanywa kwa moyo wa kweli, huleta mabadiliko makubwa ya ndani. Mara nyingi watu huamini kuwa kuwa Mkristo ni kwenda kanisani Jumapili tu au kuomba wakati mambo hayaendi vizuri, lakini ukweli ni kwamba Ukristo ni maisha ya kila siku. Ni uhusiano wa karibu kati ya roho ya mwanadamu na Mungu wake. Na kama katika uhusiano wowote wa kweli, kuna mawasiliano, kuna kujitoa, kuna kusamehe, kuna kujifunza kila siku. Hivyo basi, tutazame kwa undani jinsi Mkristo anaweza kuunda maisha ambayo yanamtukuza Mungu, si kwa maneno tu bali kwa matendo ya kila siku. Asubuhi inapoanza, kabla hata hujachukua simu yako au kuangalia mitandao ya kijamii, Mkristo mwenye busara anaelekeza moyo wake kwa Mungu. Hii haina maana kwamba lazima utumie saa nzima kwenye maombi, bali ni ile dakika ya kwanza ambayo moyo wako unakiri kuwa Mungu ndiye chanzo cha siku yako. Unapofunga macho, unaweza kusema tu, asante Bwana kwa uhai huu. Hili ni jambo dogo kwa mtazamo wa haraka, lakini kwa macho ya kiroho ni tendo la imani na unyenyekevu. Unaanza siku yako kwa kutambua kwamba huwezi kwa nguvu zako mwenyewe, bali kwa neema ya Mungu. Lakini maombi si jambo la asubuhi tu. Mkristo anapaswa kuzungumza na Mungu wakati wowote wa siku. Wakati mwingine hatuna muda wa kupiga magoti, lakini tunaweza kuomba kimoyomoyo. Unapokuwa kazini, shule au sokoni, unaweza kumwambia Mungu moyoni mwako, niongoze, nisamehe, au nakushukuru. Hii ni njia ya kudumisha uhusiano hai na Mungu wako. Watu wengi huamini kwamba maombi lazima yawe marefu, yenye maneno ya ajabu au ya kifalsafa. La hasha, Mungu anatamani moyo wa kweli, si hotuba nzuri. Unapomwambia Mungu unavyohisi kweli, hata kama ni hasira, hofu au kukata tamaa, hiyo ni sala ya kweli. Hiyo ni imani ya kweli, kwa sababu unaamua kufungua moyo wako kwa Baba yako wa mbinguni. Na baada ya maombi, kuna jambo lingine la muhimu mno, neno la Mungu. Biblia haikuandikwa ili isomwe tu Jumapili au wakati wa matatizo. Ni chakula cha kila siku cha roho. Mkristo anayesoma Biblia kwa moyo wa utafutaji hujifunza si tu kuhusu historia ya wokovu, bali kuhusu moyo wa Mungu. Katika Zaburi 139 tunasoma, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hii ina maana kwamba pasipo neno tunatembea gizani. Fikiria mtu anayetembea usiku bila tochi au taa. Anaweza kujikwaa, kuumia au hata kupotea. Hali ni hiyo hiyo kwa maisha ya Mkristo. Bila neno, tunaishi kwa mawazo yetu wenyewe, tunachukua maamuzi kwa misingi ya hisia, na mara nyingi tunaanguka. Lakini kusoma Biblia si tu kwa lengo la kujua, bali kwa lengo la kubadilika. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayejua neno na yule anayeliishi. Kusoma bila kutafakari ni kama kula bila kumeng'enya chakula. Ndiyo maana kila unapomaliza kusoma kifungu fulani, jiulize, hii ina maana gani kwangu leo? Ninawezaje kuishi haya maneno katika hali yangu ya sasa? Hili ni zoezi linaloonekana dogo, lakini ndilo linalojenga msingi imara wa maisha ya kiroho. Na kuna jambo moja ambalo halipaswi kusahaulika: jamii ya waumini. Mkristo hawezi kukua akiwa peke yake. Hatujaumbwa kuishi maisha ya kiroho ya upweke. Kanisa, au kundi la waumini ni mahali pa kuinuliwa, pa kushauriwa, pa kukemewa kwa upendo na pa kusamehewa. Ni mahali ambapo tunaweza kushirikiana mizigo. Lakini wengi leo wanaona kanisa kama mahali pa hukumu au unafiki. Na ni kweli kuna makanisa ambayo yamepotoka, lakini hiyo haifuti ukweli kwamba jamii ya waumini ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa ukuaji wetu. Ukitafuta kwa moyo, utapata kundi la watu wa kweli wanaompenda Mungu, ambao watawa na wewe katika safari yako ya kiroho. Kisha tunakuja kwenye jambo la tabia na mwenendo. Mkristo wa kweli haishi tu kwa kusema yeye ni Mkristo. Maisha yake yanapaswa kuonyesha matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Haya si mambo ambayo yanatokea ghafla. Yanajengwa hatua kwa hatua kupitia utii wa kila siku. Unapojizuia kulipiza kisasi, unapomsamehe mtu ambaye hakustahili kusamehewa, unapowasaidia walio katika uhitaji bila kutarajia malipo, hapo ndipo unapokuwa mfano wa Kristo. Hapo ndipo watu wanapona Yesu ndani yako, hata kama husemi lolote. Na usisahau kuhusu toba ya kila siku. Mkristo hafanyi dhambi kwa makusudi, lakini pia hatakiwi kuficha au kupuuza makosa yake. Toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni nafasi ya kuanza upya. Kila siku tunakosea kwa mawazo, kwa maneno au kwa matendo. Lakini Mungu ni mwaminifu na mwenye huruma. Anapenda moyo unaojinyenyekeza, unaokiri makosa na kuamua kubadilika. Usisubiri hadi Jumapili kuomba msamaha. Unapohisi umekosea, mwendee Mungu hapo hapo. Usikubali dhambi ikue ndani yako. Ni kama mbegu ya sumu, inapoachwa bila kung'olewa, huchukua mizizi na kuharibu moyo mzima. Mwisho kabisa, Mkristo anatakiwa kuwa mtu wa matumaini. Katika dunia iliyojaa giza, huzuni na tamaa mbaya, Mkristo anapaswa kuwa nuru. Hii haina maana kuwa maisha yake ni rahisi au hayana matatizo. Kinyume chake, mara nyingi anakutana na majaribu mengi zaidi, lakini tofauti ni kwamba Mkristo ana matumaini. Anaamini kuwa hata katikati ya dhoruba, Mungu yupo. Anaamini kuwa hata asipona njia mbele, Mungu ana mpango. Na hiyo imani ndiyo inayompa nguvu ya kuendelea siku baada ya siku. Kwa hiyo, rafiki yangu, ukitaka kuwa Mkristo wa kweli, usitafute tu miujiza au baraka za haraka. Jenga misingi yako katika yale mambo ya kila siku ambayo yanaonekana madogo, lakini mbele za Mungu ni makubwa. Omba kila siku, soma neno kila siku, tubu kila siku, ishi kwa upendo kila siku, na uwe sehemu ya jamii ya waumini wanaompenda Mungu kwa kweli. Hayo ndiyo maisha ya Mkristo, si mazuri tu kwa nje, bali yenye kina, yaliyojaa nguvu ya kweli ya Roho Mtakatifu. Kama umeguswa na ujumbe huu na unaamini kuwa tabia hizi zinaweza kubadilisha maisha yako ya kiroho, basi usiishie hapa. Jiunge nasi kwa kugonga kitufe cha usajili na kuwasha kengele ili usikose mafundisho zaidi yatakayokujenga kila wiki. Na sasa ni zamu yako. Ni tabia ipi kati ya hizi unayoishi kila siku na ipi unahitaji kuboresha? Tuambie kwenye sehemu ya maoni. Usione haya, huenda ushuhuda wako ukamtia moyo mtu mwingine. Tunakusubiri pale chini kwenye maoni. Karibu kwenye safari ya imani ya kweli.